Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu. Nasi tukiendelea kukufahamisha ni kwamba sio watu wengi ambao wana ujuzi wa kuogelea na ni wachache mno ambao bado wanaweza kuogelea wakiwa na umri wa zaidi ya miaka 60. Hata hivyo, Sally Ndiri mwenye umri wa miaka 64 bado yuko ngangari ndani ya maji, huku shule ya Shah Lalji huko Nakuru ikimwamini kwa ujuzi wa kuwafunza wanafunzi mbinu mbalimbali za kuogelea. Na si hayo tu, Sally pia anahusika pakubwa katika shughuli za kuokoa watu na kuopoa waliozama maji huko Nakuru. Ni kutokana na ukakamavu na ujasiri wake katika taaluma hiyo ambapo hii leo tunamvisha taji la mwanamke bomba.
Mi naitwa Sally Njeri Ndiri. Ninafanya kazi ya kuogelea na niko na miaka 64. Nilianza kuogelea nikiwa na miaka 5. Kwa hivyo nilianza na competitions, lakini upande wa kusaidia watu kwa maji wale ambaye wako na shida nilianza around 1979, lakini before that nikafunzwa skills ya kufanya hiyo kazi nikiwa Hospital Hill Primary School and Pangani Girls. Although hatukuwa na swimming pool, lakini tulikuwa nafanya in a private pool. Nilikuwa nafanya mchezo zingine, but mwisho nilipenda ku competitions, na kuna mzungu mmoja anaitwa Margaret Ray alitembea shule na akaona ile potential niko naye naweza fanya paka life saving, so akaanza kunifunza skills za ku life save. So we started like a survival scheme. Siku hiyo ilikuwa naitwa life saving, ilikuwa naitwa survival. So alinifunza mpaka nikaenda secondary na nikaendelea. Baadaye nikaingia kwa federation ambayo ni Kenya Life Saving Federation, na sasa ndio nikaanza kufanya skills kabisa ya life saving.
Sasa Sally, ilifikia kiwango gani mpaka ukaona kwamba huu ujuzi wako unaweza kuutumia ili kuweza kupata ajira?
Nafikiri ilikuja tu naturally kwa sababu nikianza kazi kwa mashule nilianza kufunza kwa shule in 1979. Nilienda KU kufanya PE, Physical Education, where I wanted to do swimming as my major. However, hiyo ilikuwa theory sana, ilikuwa theory. So nikasema staki. Na before that nilikuwa nimeitwa Nebraska University in Canada, but my mom hakuwa na hiyo pesa. Mamangu alikuwa anataka nikuwe accountant na nikaenda na nikafanya accounts, lakini si, hata hiyo sikumaliza because siku enjoy, but I did secretarial. In fact, I'm a qualified dictaphone secretary. Na nikafanya Chandaria Foundation for about 6 months, siku enjoy. Nikaenda kazi ingine ya accounts huko Tigoni kwa a German flower company, sikufurahia. So vile niliwacha, nikaona hii swimming inafanya nifurahi. Niko na mtoto, so saa hii niko na mtoto mmoja msichana. Nilikuwa na kijana first born, lakini alikufa. So nililea msichana yangu and she's given me two beautiful grandsons. One is 20 and the other is 15 years. Nafurahia kuwa na watoto. Nikifunza watoto kwa maji huwa nafurahi sana kwa sababu watoto wanaenjoy hiyo na wanaenjoy wakifanya tu kitu kidogo vizuri, wanafurahi sana, wanaona kama we ni malaika. Mbali na hiyo kuna pahali kunaitwa Pine Breeze, mtoto aliingia kwa maji akazama, na mimi nilikuwa hapo on duty. However, sikuona akiingia kwa maji akizama. Sasa vile wengine walipiga nduru, nikaingia haraka sana nikamtoa, na ilibidi nifanye CPR kwa sababu saa ile niliingia nikamsikia pulse hakuna, so nikaona nifanye CPR, na after about 30 minutes akaanza kukohoa na macho zikaanza kuzunguka, nikajua huyu amerudi hai. Nikamweka kwa recovery na akatapika maji yote. So hiyo ilinifanya nisikie vizuri sana. Mi husema wacha niangalie na niambie Mungu anipee neema ya kuendelea na hii kazi. Mi naitaga wamama, hata naandikaga kwa Facebook, naambia mi nataka kufunza wamama, and if possible, kama wewe uko na 50 na juu, kuja nikufunze kuogelea, kwa sababu hujakuwa mzee na bado unaweza kuogelea, na ukiogelea utakaa miaka ingine mingi sana.
Kuliko ile uko naye.
Haya, hapa katikati.
Ningependa kushauri watu kwa mamto waangalie kama maji ni mingi sana na inaenda mbio, wakataze watoto kuogelea. Kama inawezekana kuwe na barriers. Watu wengi hawawezi kupata na hiyo nafasi ya kuchunga watoto kwa mto na kwa dams. Kunayo wanawake kadhaa wale wameingia kufunzwa ku lifeguard. Kuna kadhaa na hata kuna wale tumepeleka Qatar wakuwe lifeguards. However, ile namba ya wasichana iko chini bado. Unakuta ni vijana wengi ndio wanataka hii kazi, sio wasichana. Na but we are encouraging, tunajaribu kuambia wasichana after form 4 wakuje waifanye ndio at least waweze kupata career. So I'm back in competition even at my age, na nataka kuwa yule mama alifanya Olympics at the age of 100 years. I would also wish to reach Olympics. I'm a very proud person of myself. However, sijafika bado, niko na kazi mingi sana ya kufanya. Nilikuwa nimesema ningependa kufunza more than 3000 people per year, na out of 3000 wakuwe wamama ndio wengi, lakini sijafika hiyo kiwango. However, tunaomba, mi naomba niendelee tu na hiyo roho, na niliambia Mungu nataka kuishi more than 100 years.